Kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother, licha ya kwamba sio tuna ukaribu.
Hujambo na karibu. Msanii Rayvanny anayetokea nchini Tanzania amesema mengi kuhusu Harmonize ambaye pia ni msanii kutokea humo humo Tanzania. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Karibu. Msanii Rayvanny tokea Bongo alifunguka mengi kuhusiana na bifu lake na msanii Harmonize. Hata hivyo, aliwataka Watanzania wabadilishe mindset kwa usanii wa Tanzania. Ina maana kwamba wawahimize kwenda mbali zaidi, bali sio kuwapiganisha kwa maneno. Hii hapa kipande cha record ambacho nimekuandalia ukisikize, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Harmonize tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding, yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita, unaelewa sio? Na kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi. Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina BIG, then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hatutaki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother, licha ya kwamba sio tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita, au sio bana? Tunaongea sometimes, tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea. Lakini speaking about namaliza swala la mwisho. Speaking about Harmonize, muziki ni vibe. Huwezi ukasema tunaenda kurekodi hit leo au tunaenda kufanya collab leo. Itakapofika time tuna vibe au tuna idea yoyote tutafanya. Kwa tegemea chochote kinaweza kutokea anytime.
Zaidi pia ni.